Ukiwa bado ni mwezi wa kwanza, mwezi ambao tumefungulia mwaka, najua utakuwa na mipango mingi sana, lakini mnakuambia kwa Mungu yote itafanyikiwa. Karibu sana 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 katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Reception. Na leo bwana, nina furaha sana sana sana. Furaha ya nini mnajua? Stay tuned guys, mtajua kwamba nina furaha ya nini. Nina furaha ya kukutana miongoni mwa wasanii wakali sana na wanaokuja kutokea hapa Bongo Tanzania. Mimi naitwa Tiffah Love. Unaweza kunifollow kwenye Instagram yangu right now. Okay, jamani, na leo kwenye kipindi chetu tutakuwa na miongoni mwa wasanii wakali sana na walipata skendo kubwa sana kutoka na yani ya kuwa karibu na mastaa wakubwa hapa duniani, sio Tanzania peke yake. Ni nani huyo? Mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Wanakuita nani?
Ndio Toxic Music.
Toxic.
Yes.
Hivi maana ya toxic ni lile jina ambalo wanaikaga kwenye, yani kama alama ya hatari, sio?
Ndio lile, lakini ina maana tofauti na ile ambayo mnaiona ile.
Ina maana gani?
Maana ya toxic ina maana kitu ambacho ni kitu ambacho ni kitu ambacho kimeshindikana, maana hatari, yani kitu ambacho kimeshindikana na maana hiyo. Kwa sababu ile ambayo kwenye matangazo, kwenye mabango ni toxic, lakini mimi sina maana toxic, na maana toxic. Kuna baadhi ya spelling zimepungua.
Sumu yani una sumu nyingi sana mwilini, unabidi
sumu nyingi yani hakuna mtu kunikamata ndio.
Hatari. Hongera sana. By the way, kwanza nikiangalia muonekano wako juu mpaka chini umependeza black fulani hivi. Nani amehusika hapo?
Nashukuru sana. Kwanza kabisa ambaye amehusika sana katika kunivisha mpaka nipendeze kiasi hichi, ni mpenzi wangu ambaye nilimwambia kwamba natoka, akawa ametumia ujuzi wake kunivalisha mpaka unaona nimesheni kiasi hichi. So namshukuru sana.
Bwana, nataka kukuuliza kwanza, kabla hatujaenda mbele sana, maana na maswali mengi sana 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 kuhusu ile issue yako ya Harmonize 2019. Yani ni issue ambayo ipo kwenye akili yako bado?
Kweli zikafutika sana siku ile, zikafutika bado ipo kwenye kumbukumbu zangu kabisa. Ni siku ambayo siwezi kuisahau siku ile.
Unahisi labda leo kesho kutwa kukutana na Harmonize, unaweza kumwambia kitu gani? Maana Harmonize sasa naona amepanda grade.
Kama Mwenyezi Mungu atanisaidia, labda kama atakutana naye Mungu akipenda, nitamuuliza kwanza, kwa sababu mimi kwanza ni mmoja kati ya mashabiki zake ambao namsupport katika kazi zake, namfuatilia, ni inspire katika vitu tofauti tofauti. So kitu kikubwa ambacho namwambia brother, nakukubali na kusupport. Kama atakuwa basi afanikiwa, pia nitazidi kuomba support, msaada, kwa sababu lengo la mimi ni kufanikiwa kufika kama alipofika. Kwa hiyo nitamwomba vitu vingi, kwanza nitamshukuru na vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Wasanii wengi wanaokuja underground huwa wanatoa nyimbo kali lakini haziendi. Unahisi ni kwa nini? Yaani unakuta ni nyimbo kali lakini tatizo ni maproducer, tatizo ni wasanii wenyewe, tatizo ni nini unahisi?
Sababu ambazo zinasababisha wasanii
au ni hizi media house?
Sababu ambazo zinasababisha labda wasanii ambao tunakuja ngoma zetu zisifike mbali. Unajua kiasi kikubwa sisi wasanii ambao tunapambana tunakuwa bado hujapata management. Unajua tunafanya vitu vizuri, tunatumia uwezo mkubwa kufikiri, utunzi, vitu vikubwa yani. Lakini sababu ambayo inasababisha tusifikie mbali au ngoma zetu zisihiti ni promotion, yani support. Unajua bro, hata kama kitu unakijua zaidi, yani bila kushika mkono huwezi kufika popote. Kweli huwezi kufika popote, utakuona kushika mkono inahitaji nguvu ya ziada wa kupush ili uonekane. Sababu kubwa ni kwamba tumekosa support ili watu ambao wana uwezo wakatuona. Sababu ni kitu kama hicho nahisi.
Ana nyimbo yake kali sana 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 ambayo inaitwaje?
Tetemesha.
Tetemesha. Nimetaka kumsikia mwenyewe kwa sababu ni nyimbo fulani hivi ambayo imetetemesha yani. Sio kutetemesha, yani kutetemesha ardhi. Watu wanacheza humu ndani na nini. Mimi nimependa video sana. Lakini katika mistari iliyoandika mtoto wa Kigoma, watoto wa kwa nini watu wanasifiwa Wanyamwezi jamani? Wanasifiaga Wasukuma, Lakini nimesikia mtoto wa Kigoma mule ndani. Kakufanya nini kwanza?
Kwanza kabisa Kigoma ni nyumbani. Kigoma ni nyumbani, mimi ni Muha original kabisa. Kigoma ni nyumbani. Nimejaribu tu kuweka uhalisia kwamba kwa sababu hii ni nyimbo ambayo nimezungumzia mapenzi lakini katika hali ya furaha. Kwa nimezungumzia kwamba ni mwanamke ambaye nimempenda lakini amenitega mtoto wa Kigoma. Unajua mimi ni Muha, ni mtoto wa Kigoma. Kwa hiyo nimezungumzia kutoka Kigoma kwa sababu unajua nimezungumza kwamba yule mtoto nimempenda kwa sababu ni nyimbo ambayo nimezungumza katika mapenzi ila katika hali ya furaha. Kwa kutokana na uzuri wake jinsi alivyo amenitega mimi mtoto wa Kigoma, ndio maana kubwa ambayo nimetumia sana katika mashairi hayo. Ukanitega kanikamata mtoto wa Kigoma, kwa nilikuwa sina ujanja unajua, kwa sababu ni mtu ambaye nimempenda katika nyimbo hiyo ambavyo jinsi nilivyozungumza.
Hana ujanja jamani, hana ujanja kabisa. Kwa idea ilikuwaje? Idea nzima ya wimbo ilikuwaje kwa Nitetemesha? Kwa nini usichukue hata bomoa bomoa yani?
Ilikuwaje ile idea?
Idea ya wimbo huu kwanza kabisa unajua nipo katika mahusiano, so idea katika wimbo huu, unajua mtu wangu ni mtu ambaye nampenda sana, unajua ni mtu ambaye anafanya vitu vingi vya kunishawishi, yani mapenzi ya dhati, unajua. So mwanzo wa idea hii ni kwamba, mwanzo kabisa wa idea hii kwamba nilikuwa nataka kutafuta namna kuandika wimbo ambao kumsifia lakini katika hali ya furaha na nyimbo ambayo inakuwa kabisa inasikilizika na inachezeka kama nyimbo jinsi ninavyojieleza na jinsi mashairi hivyo jinsi nilivyoyaandika kwamba amenitega, amenikamata, mashairi mengi ambayo nimeandika katika wimbo huu. Kwa hiyo nimezungumzia vitu kama hivyo.
Nataka kumpa hongera sana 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 maana video yake imekuwa kali sana. Natamani kujua nani amehusika katika kushuti video nzima ya Tetemesha.
Asante sana. Video hii director ambaye amehusika katika kushoot katika video hii, hata director we director wangu ambaye tulikuwa tunasupport tushirikiana katika kazi zangu, yupo pale Kigamboni pale, ndio kazi zake, anafanya vitu vikubwa vizuri sana na watu wanam appreciate sana.
Nina maswali ya kizushi kama mawili hivi nataka kumuuliza Toxic. La kwanza ili hapa, una milioni 50 hiyo hapo au uache muziki kabisa yani? Yani uachane na muziki usijihusishe hata yani unajua ile. Unachagua kipi?
Binafsi mimi nachagua muziki.
Are you serious?
True kabisa, true. I choose muziki, nachagua muziki.
Au mapenzi ya dhati ya muziki?
Yeah, yani
Unajua sasa hivi muziki ni biashara na watu wengi wanafanya kwa ili upate pesa. Kwa hiyo unafanya kwa sababu ya nini? Unafanya kwa sababu ya mapenzi, unafanya kwa sababu ya kutaka kuonekana, yani unafanya kutokana na pesa.
Kwanza kabisa mimi naimba muziki kwanza hichi ni kipaji, ni talent ambayo Mwenyezi Mungu amenibariki. Na mimi kwa namna moja ama nyingine sijafanikiwa kusoma, unaona, na kutokufika mbali kimasomo nahisi ilikuwa ni kudra za Mwenyezi Mungu hakutaka nifike mbali. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa kipaji kwamba hichi kipaji kiwe kama ndo daraja ya kupata kipato changu. So kipaji au muziki nafanya, sifanyi kwa sababu watu wanione au labda nifanye vitu tofauti nje ya muziki. Nafanya muziki kama business, kama biashara, niweze kukidhi mahitaji yangu na kusaidia familia yangu na watu wote wenye hali za chini niweze kuwasaidia kupitia muziki kama business.
Okay. Amekupigia simu Diamond pa anataka collabo na Harmonize pa anataka collabo. Kati ya hizo collabo mbili, simu ya nani itakuwa yani ni ipi utaweza kuchagua kati ya hizo mbili? Kati ya collabo ya Diamond na Harmonize.
Unajua mimi naamini sana katika Mungu, unajua. Ikitokea nafasi kama hiyo, labda mmoja kapiga simu, mmoja kapiga simu.
Na uchague mmoja.
Unajua nitaangalia anaweza kupiga simu ni nani, unajua, ila
No, yani zimeshaita sasa, yani tunataka tujue nani yani. Yani hapa tuondoke, hatu lazima tujue.
sasa mi wakati huo mimi nitakuwa katika uongozi. Sasa uongozi huo ndo utachagua kwamba fanya na huyu, fanya na huyu. Binafsi sitakuwa na maamuzi kwamba fanya na huyu, fanya mimi nitakuwa katika management ndio nasimamia, kwenye ndio tuchague bana, fanya na huyu, fanya na huyu.
Toxic, msanii mzuri sana, umesikia jinsi ya maswali akiyajibu kuhusiana na maisha yake ya muziki, lakini na mambo mbalimbali. Na bado niko naye na maswali yangu mawili kama maswali mawili matatu ya mwisho, afu tufunge zetu kipindi kisha tu enjoy good music kutoka kwake. Wanasema watu wengi sana na video vixen wengi sana ambao wanashoot hizi nyimbo za wasanii wetu wakina dada wanalalamikia kusumbuliwa kimapenzi. Yaani wanadanganywa sana, mwisho wa siku wanaachwa, hawalipwi. Hili swali nataka nimuulize mwenyewe msanii tuko naye huyu Toxic, ni kweli yaliyomo yamo? Kwani mnawadanganya wadada wa watu?
Kwanza kabisa labda nikanushe hapo na ukweli tujue hilo swala. Unajua sisi sasa tunapokuwa tunafanya video, tunapokuwa tunachukua ma vixen, kwanza kabla ya kufanya kazi tunakuwa tumezungumza, bwana nahitaji unisupport katika video yangu. Kwa katika mazungumzo tunakuwa tumezungumza katika namna mbili tofauti, kimalipo au kunisupport kikawaida. Lakini swala kusema kwamba baada ya kufanya kazi labda mwanaume baadaye akafikia hatua labda anamtaka kimapenzi mwanamke yule, hiyo kweli ipo baadhi ya watu wasanii. Lakini mimi nahisi labda ni kutoka tu na mwanaume jinsi alivyo, lakini binafsi siko hivyo. Lakini kweli hiyo ipo, naamini ipo. Watu baada ya kufanya kazi unakuta mwanaume anamhitaji mwanamke kimapenzi au mtu wake, hiyo kweli ipo. Lakini baadhi ya wasanii kweli hiyo ipo, lakini baadhi ya wasanii kila mtu ana nafsi yake na roho yake na mapendekezo yake.
Tumesikiliza maswali na majibu aliojibu, na ni wakati wa kutupa uwezo wake kabisa kuhusu nyimbo yetu ya Tetemesha ambayo ni mpya kabisa. Ni nyimbo yetu tayari jamani. Nataka yeye atuimbie ili tuone itakuwaje humo ndani.
Unanikosha lo, unavofinya kwa ndani kwenye kisima, ukiniacha ntakata roho, takufa mapema watanizika. Wendo changu kipendaro, ua langu la ndani, mtima wenye wivu vishongondo, wabaki kusema sitwapendana. You are beautiful, I love you from my heart. I wish I give you everything utakacho. Umenitega, umenikamata, mtoto wa Kigoma kwako ni shanasa. Nipe unavyotaka, go down mpaka chini ukitetete, teteme, teteme, tetemesha.
Jamani, ana sauti nzuri sana sana. Yaani mpaka unajua haijachujwa eh? Yaani imagine haijachujwa, haijafanya chochote, lakini unaweza kusema ni imechujwa. Hey, ase kuna watu wana vipaji. Mungu azidi yaani nasema tu nimuombee kwa Mungu. Yaani usikate tamaa. Wengi wanakata tamaa. Please. Yaani afu kitu kingine ni kushauri. Mimi nahisi kuna vitu inabidi tushauriane kama watu wote ambao tuko kwenye tasnia. Respect, I mean, respect. Yaani fanya sana heshima kwenye muziki. Wasanii wengi wanafeli sana, na naongea na wewe ambao kwa nyumbani. Kama unahisi unataka kutoboa kuwa kama mtu fulani, jaribu kuwa na balance heshima na muziki. Tutatoboa, tutafika. Mimi nakuombea mengi mazuri. Wanakuita nani Instagram, Facebook labda?
Ukija katika mtandao wa YouTube channels, jinsi ya kunipata andika Toxic Music. Ukiingia pale utanipata. Pia ukija katika Instagram andika Toxic Music pale 113, follow me pale utanipata, na mitandao mingine. Sana patikana sana katika hiyo mitandao.
Okay, hiyo ni Facebook, no, hiyo ni Instagram pamoja na YouTube. Unamfuata Toxic Music, lakini pia Instagram Toxic 113 eh? Yes, 113. Sijui inamaanisha nini hiyo, baki nayo. Sawa. Hii ni Breeze Africa Studio jamani, wakiwa ni wadhamini wakubwa sana wa reception. Na nimependeza sana, nimependezeshwa na T Collection. I love you guys, you know that.